Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here I normally talk about construction related issues. And once more, my people, I'd like to thank you for your good, nice, continuous support. Leo niko somewhere in Khwisero where I was doing making a home with semi-permanent houses, and I would like to you to see the progress which we were doing, the way you have progressed na vile kila kitu hivyo. So wacha niwatembeze tuone haya mambo. So this house ambayo ilikuwa ni ya initially ilikuwa nimwambia I'm making a home. So this person, this client wanted me to assist him to make sure amepata boma. So we were just making a home na after all finally tunahakikisha kwamba the client has a home. As I normally say, kila mtu ana taste yake, kila mtu ana ability yake. Wewe usichoke ama usikatae kufanya ile kitu unataka kufanya because hautafika kuwa umefika status ya mtu fulani. You were born alone. Hata wale mapacha, mmoja anatangulia ndo mwingine atoke. So you are staying your life, you are not competing. You build a house which suits your budget, kila kitu iwe inawezekana kufanyika na vile uko. So this house I've made it. Nilianza na hii ingine ndogo ambayo ilikuwa ni ya 20 iron sheets. By the way, hii nyumba huwa ni iron sheets kando na ridges kando. So hiyo ndogo ilikuwa ni ya 20 iron sheets na hii nimeijenga imetumia 55 pieces of iron sheet box profile. Hii inaitwa Cover Max, sio Max Cover. We have a difference between Cover Max and Max Cover. Kwa imetumia 55 pieces Cover Max kutoka MRM, na hii nyingine hii ya blue hii ndogo hapa kando, hii nayo ilitumia 20 pieces na hizo nazo zilikuwa ni za Maisha Mabati. So this house I've done it, imesimama. This is the design yenye client alitaka. I had my own opinion, nimwambie hivi tuweke veranda so that mtu akiingia, sababu hapa ni ushago, mtu akiingia anaingia kwa veranda kwanza. Kama uko maybe na motorbike unaweza ipark kwa hiyo veranda alafu ingie ndani ya nyumba. But yeye akasisitiza akaniambia, "Ken, mimi nataka mlango ikuwe direct, ukiingia umeingia ndani ya room." Naona hii ya blue, hii ni mabati 20. So hii ndio ilikuwa nyumba ya kwanza yenye client aliingilia na akaanza hii. Due to culture demands like here in Khwisero, hapa ni Luhyaland. By the way, Khwisero is the hometown of Atwoli, but this is still in Kakamega County. So hapa Luhyaland huwa iko demanding kwamba ukihama, ukijenga boma, you have to sleep in that home very day. So we had to build the small one the same same day aingilie, alafu sasa tukaanza hii a change. Unaona hii nimeiweka na nikaipea weatherboard moja mbele, making sure that the house looks neat and smart. So hii nimeijenga na unaona iko na dirisha. Usiaifikiria kwamba hizi dirisha haziwezi fanya kazi kwa semi permanent. Zinafanya kazi kwa semi permanent vizuri sana. Hata huku kando wamejaribu kuzibaziba na hii matope. Hii ni kuavoid the flooding water kupita in between the wall iingie mpaka ndani ya nyumba. That's why unaona huku kando kumefunikwa funikwa to make sure kwamba nyumba ina dry na maji haingii chini. The demanding of culture huwa iko kwamba you stay in the other house for sometimes before relocating to this house. By the way, some huwa wanaifollow in a way that unaweza hata fanya nini, unaweza hata bomoa ile ndio ishi, but hapa tumeelewana na client tujenge. So this is the house. I have given it the level and the ground was slopey. That's why huku hii side ya juu inakaa fupi, but hii sasa imechukua post za 10 feet. The wall is 8 feet na post ni 10 feet, but side ya chini imechukua post ya 12 feet and the wall is 10 feet. Huko chini wall ni 10 feet na huku juu wall ni 8 feet. Hii yote inatokana na ground level. So ningeweka huku juu 10 feet, huko chini ingeenda 12 feet. Na a semi permanent iko na a challenge whereby if you don't have experience hautaelewa. The more you raise the downside, side yenye shamba imeslope, the more hiyo side itakula udongo mingi, na hiyo udongo mingi itakuwa inavuta, italemea udongo iko side ile iko fupi, okay? Na itaanza kuinamisha nyumba hiyo side. That's why huwa unapata nyumba nyingi za semi permanent zimeinama. So we have a challenge of setting the height of a house kulingana na ground level, making sure that once we've done, Tunakuacha na kitu imesimama imenyooka like this one. So ukiona nyumba zingine ukuta ingine Ken nimeweka fupi, I'm looking at the future welfare of your house kwamba itakuwa aje. So na make sure nyumba yako imebaki ikiwa sawa, even after me I'm gone, your house inabaki ikiwa sawa. So kule chini nimesema ni 10 feet na huku ni 8 feet. Hiyo yote imetokana na ground level.
Wakhamanyanga olepanga munzu mwo kale.
That's why semi permanent kuna height haiwezi fita. A semi permanent unapata nyingine tumejengea foundation ya 5 feet na tunaipea tena a wall ya 10 feet, so unapata nyumba ni 15 feet, nyumba side moja inakaa kama gorofa.
Mba nishichira nekhuvira oruleyo. Njomo, nasi nishichira nekhuvira oruleyo ili khulasolana. Ferran pita huku.
But you can't do that on semi permanent because hiyo nyumba huwa haina foundation na mambo yake inaweza kuendea mrama in future. So hii ndio hii, nataka tuwapee house tour, tuingie ndani. Unaona hii dirisha vile iko maridadi, na hii ni dirisha ile mzito kubwa na imeingia vizuri. Ndio hii mlango nimeweka a very strong door, double door on the front face. Sasa nataka tuingie ndani tuweze kuona hii nyumba. Hii nyumba hapa kwa lounge nimeipea a lounge. By the way, hii mambo yote huwa tunafanya na client. Mimi Ken siwezi decide your nini. Tunaongea tukubaliane, then I make it for you. So hii nyumba nimeipea a lounge or a sitting room over 20 by 16. Hii sitting room ni 20 by 16. Hii kwa wale wanaishi ushago wanajua uzuri ya hii nini kubwa. Unaona hata tushaundaunda ndani, kumeshagongwa gongwa, ile compaction imefanywa, sasa nyumba inaanza kukauka. Ndio hizi madirisha mbili, so hii itafanyiwa partitioning na furniture, igawiwe iwe na sehemu ya dining na sehemu ingine ikuwe tu na viti za watu kukalia. Okay? So hii imekamilika. As I normally say, semi permanent roofing ni ile ile. In future you can decide tutoe hii ukuta na tuiwekee bricks as I've done in some places. So ukiwa kwa lounge kuna certain corridor here imeface lounge. Ukiingia hii sasa iko nyuma ya lounge. Pale tu nyuma ya sitting room kuna room. Hii room nimetenga kwamba ni ya watoto, tayari nishaweka mlango na ndio hii iko na dirisha moja ya kuleta light, na hii room ina measure 10 by 12 because hii side ilikuwa 16 na nimetoa 4 feet ya corridor, so imebaki ni 10 by 12. The room is here, nishaweka mlango because as I normally say, semi permanent you can occupy, uanze kuishi ndani before we do other finishes. So the client yako na mambo yake. You know this season watoto wamefunga, inafaa warudi shule, lazima uingie na watoto kwa nyumba ndio warudi shule. So ukitoka hapo, tukirudi hapa kwa lounge, kuna another corridor facing this side downwards.
Hebu funga ile mlango.
Huku ndani kidogo kumeanza kukaa kama kagiza, but ni sawa.
Fungia hapo hivyo. Hivyo funga tu.
So hapa kwa hii corridor iko karibu na hii mlango ya bedroom ya watoto, inaweza wekwa vitu zingine zozote, kana act kama ka store ka vitu zako hapo kwa nyumba, ka store kadogo, eh?
Hivyo tu iko sawa. Haya.
Ama kama ni nini unaweza weka mitungi za maji, you can build some shelf there, inakuwa iko sawa. So on the other side tuko na corridor, ile mlango pia ni double door, hiyo ni back door, nimeifunga kwa sababu huko nyuma kuna watu wanaendelea na maisha, sababu hii home nao iko occupied, lazima niangalie privacy ya kila mtu akiwa kwake, sio kuexpose mambo yako yote kwa mtandao.
Ida.
So here we are moving now in the master bedroom ambayo ina measure 15 by 13.
Wakhenjira niwikala. Ikala muliango huko.
This is the master bedroom measuring 15 by 13. It has a window of 4 by 4, alafu it has a wooden door, na ndiyo hii room imekamilika. So ukiangalia hii wall, the posts are closer. Hizi post zikiwa very much closer hivi zinasaidia ku hold the wall very firm, that ukishaweka matope ukuta haiwezi inama. So we are sure that mimi nakuacha na nyumba ambayo it will last for a quite long time. That's what I normally does, and that is what we call passion and profession. So in this room I was thinking kwamba nitaongea na client, we shall partition. Naona hii yote ni master bedroom, ni 15 by 13. Tushaiweka pia the door. So here hapa kwa hivi mlango hapa kuna hizi vijiti nimeweka hapa, nilikuwa nafikiria, na pia mnaona floor tumeshaanza kufanya nini, kui compact. Kwa nafikiria hapa chini Tutapartition tukuwe na bafu kwa hii room, but the client amesema tutaifanya baadaye using bricks, avoiding a large size of wall because semi permanent wall huwa ni kubwa. So on the other side we have a room ambayo sasa hii ndio store, na hii store pia we are planning to partition it because it is also measuring 15 there, that is measuring 15 by the other side imekuwa ni 10, 15 by 10. So the client amesema hii room ni kubwa, tutaipartition tuweke hapa kitchen. Hii side ya 15 tutaipartition ibakie 8 na hii nyingine ibakie 7. Tutaipartition so ikuwe ni store na kitchen because hapa nayo ni ushago. The challenges at ushago ni watu wana believe kutumia kuni za meko ya kuni. So there we shall be changing it later. Tutaijenga pia na bricks that partition wakati tunajenga worktop kwa kitchen na tufanye hiyo jikoni iwe sawa. Hiyo ni baadaye. So tukirudi hapa kwa lounge, ukiangalia juu unaona nimefanya kazi iko sawa, mabati zimenyooka, timbers zimelala, na hii nyumba imetumia 55 iron sheets. Okay? Alafu tukatumia 25 ridges. Tumetumia 1200 feet of 2 by 2 na 1000 feet of 3 by 2. So that is the quotation of that house, na hivyo ndiyo vile iko. So from there tunangoja mambo mengine ya pili na Mungu atujalie.